Babu Cancer Foundation yenye lengo kama ambavyo wamejieleza wenyewe kuendelea kutoa elimu ili jamii ya Watanzania waweze kunusurika na janga la ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya matiti, saratani ya tezi dume na magonjwa mengine yasiyoambukiza. Ninaungana na wanamwanza kukupongeza sana Babu pamoja na wenzako kwa namna ya kipekee mlivyoona mbali mkaamua kuanzisha taasisi hii yenye lengo la kuwanusuru Watanzania walio wengi waliokuwa wakipoteza maisha kutokana na ugonjwa wa saratani. Kusema ukweli, hata mimi huko nyuma pamoja na Watanzania tulio wengi, mtu alipokuwa akipata tu ugonjwa wa saratani au ugonjwa wa kansa, tulikuwa tunaona huyo tena basi. Lakini kumbe ushuhuda uliotolewa hapa na shuhuda ambazo tumekuwa tukiziona na namna ambavyo serikali imekuwa ikifanya, tumeendelea kuona Watanzania wengi wakiokolewa maisha yao. Kwa hiyo niungane na Watanzania wenzangu wa mkoa wa Mwanza kuwapongeza sana Babu Cancer Foundation kwa maono yenu ya kuanzisha taasisi hii, lakini hiki mlichokifanya kuamua matembezi haya na hasa kampeni hii ambayo mmekuja nayo Kitasa, ni muhimu kufahamu mafanikio yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita, serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika uwekezaji katika sekta ya afya, na mkaamua kuchagua mkoa wa Mwanza ndio mje mzindulie hapa. Naomba mimi kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza na si mwingine Mheshimiwa Saidi Mtanda na viongozi wenzangu wa serikali na wabunge wameshaanza kutoa shukurani kusema asanteni sana. Kusema ukweli, jambo mliolifanya leo limetupa heshima kubwa sana. Tunajua mikoa iko mingi, na kama mlivyokuwa mnajieleza wenyewe kwamba matembezi haya mmekuwa mkiyafanya Dar es Salaam na mikoa mingine, lakini kitendo cha kuja hapa na kampeni hii mkaamua kuifungulia mkaizindulia hapa, naomba niseme asanteni sana. Na hapa niseme moja kwa moja, hiki mlichokifanya kwa kweli taasisi hii ni taasisi ya kuigwa, kwa sababu serikali hii imekuwa ikifanya mengi sana, lakini kupatikana watu wanaosema asante, nyinyi ni miongoni mwa taasisi ambazo sisi viongozi wa serikali tuna kila sababu ya kuwapongeza, kwa sababu kwa kweli mmeonyesha shukrani kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu kwenye vinywa vyenu nyinyi wenyewe mmeeleza kwamba katika kampeni hii mmelenga kutoa elimu kwa jamii kuelewa, kujifahamu, kujipenda, kuwa na utaratibu wa kufanya uchunguzi wa mara kwa mara kwenye magonjwa ya saratani ya shingo ya kizazi, ugonjwa wa tezi dume, ugonjwa ya matiti, lakini na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini mkasema hamuishii hapo tu, lengo lenu pia ni kufanya Watanzania waelewe uwekezaji uliowekezwa kupitia serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi naomba niseme hongereni sana na ninasema asanteni sana, na naomba nitamke kabisa hapa leo kwamba kampeni hii na sisi tutaiunga mkono kwa hali na mali, ili jambo mliolianzisha hapa mkoa wa Mwanza, na kama mlivyosema mngetamani tufanye kila wiki matembezi na tupanue wigo twende kabisa mpaka huko vijijini. Naomba hapa kabisa nitamke kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, kampeni hii tutaiendeleza.
Mimi nimepona, natamani kuanza kuokoa vizazi vyetu, jamii yetu. Vifo vimekuwa vingi sana na hatuwezi kuvitokomeza, lakini tunaweza tukavipunguza kwa watu kuwa na utaratibu mzuri wa kujichunguza, kufanya check up, ili wakibainika basi wabainike kwenye hatua za awali. Historia yangu inatufundisha kuwa watu hawapaswi kukata tamaa wanapogundulika na saratani. Mimi niliamua kuonyesha jani yangu ya matibabu ya saratani kwenye mitandao ya kijamii. Pindi ninapoanza matibabu, side effects zinaponitokea, nilikuwa napata tiba kemia, nywele zilikuwa zinanyonyoka, nyusi sehemu zote zenye nywele, lakini pia nilikuwa na ngozi react, nilikuwa nashindwa kula, natapika wakati mwingine. Sasa hizi changamoto ni za kawaida sana ukiwa unapata tiba ya saratani. Tumewapoteza watu wengi ambao katika safari ya matibabu walikuwa wanakata tamaa kwa kuzipata hizo changamoto. Sasa tunapaswa kutokukata tamaa, na ndio maana tunasema mtu anayeumwa saratani huyu anaitwa anapambana na saratani, sio tu mgonjwa wa kawaida. Kwa hiyo rai yangu kwa wana Mwanza, ikitokea leo hii mtu yoyote yule akaenda kupimwa akagundulika na saratani, cha kwanza asiogope. Tunataka wote mtambue saratani ni ugonjwa ambao unaweza ukampata mtu yoyote, Sio ugonjwa wa watu fulani au wa rika fulani. Kwa hiyo ukiambiwa na saratani, kwanza calm down, relax, msikilize daktari anakushauri nini ili uanze kupambana. Ninaye hapa pia shujaa ambaye anatokea hapa hapa jiji la Mwanza, atakuja kuzungumza na nyie. Mimi nimewapa historia yangu kwa ufupi, lakini natamani sana ili tupate masurvivor wengi kama mimi, ni lazima mwanze kufanya vipimo vya saratani mapema. Saratani niliyopata mimi ya stage 4, watu wengi hawatoboi. Kwa hiyo jamani, rai yangu narudia tena, tukitoka hapa katika huu mkutano wetu, mjitathmini, mtafute siku, kwa kuwa hapa tayari Mwanza pia serikali imeinvest kwenye hospitali kama Bugando na hospitali zingine zote za mkoa zina mashine, vifaa kama CT scan, ni vifaa ambavyo vinaweza vikagundua pia saratani katika hatua za awali, kwa sababu zinaweza zikaonyesha vimbe ambazo ziko ndani. Chonde chonde, mwende mkajichunguze.
Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambacho amekifanya na serikali yake ya awamu ya sita kwa kuwekeza katika afya, kwa kuamini kwamba afya ndio msingi wa mambo mengine yote ambayo tunayazungumza, kwa sababu bila ya afya ya wananchi hivi vingine vyote havitawezekana. Na kuwaongoza watu ambao hawana afya ni kitu ambacho kitakuwa pia si kitu chenye tija. Kwa hiyo kwa kutambua hivyo, tumesema ni lazima Watanzania wafahamu, ni lazima wajue katika hospitali walizoko, katika mikoa waliopo, uwekezaji mkubwa umefanyika, vifaa vipo vya kutosha ambavyo vimefanyika, lakini uboreshaji wa majengo na miundombinu na vitu vingine vingi ambavyo vimefanyika. Kwa hiyo ndio maana tumekuja na ujumbe kwamba kitaa ni muhimu kufahamu mafanikio katika sekta ya afya, ili kutokana na hilo tuweze kuwa na imani ya kile kilichofanyika, tuende tukapate uchunguzi wa afya, lakini pia tuende tukapate matibabu. Na ndio maana ya kuja na hii kauli mbiu ambayo tumekuja nayo leo. Na tumekuwa hapa Mwanza na tutaendelea mahali pengine, na tutafanya hivi kuhakikisha kwamba kila mmoja anafahamu ambacho serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan imefanya kwenye sekta ya afya, ili tujitokeze kupima. Kwa hiyo rai yangu, naomba sisi ambao tumekuja hapa kwenye Happy Walk, kwa jinsi ambavyo tumetembea na shangwe, isiishie kwenye kutembea kwa Happy Walk, tumalizie kwa kwenda kutekeleza kile ambacho kipo hapa kwenye ujumbe. Tukachunguze afya zetu, tuangalie afya zetu, tuweze kupata vipimo, kwa sababu hizi mashine zipo katika hospitali. Tunapozungumzia hospitali kwenye level ya wilaya, hizi mashine zipo, na kwenye vituo vya afya na kwenye hospitali za rufaa.
Jina langu ni Stella Herman, ni shujaa saratani ya utumbo mpana, yani colorectal cancer survivor. Baada ya mapambano ya saratani, tunaendelea na mapambano sasa katika jamii zetu. Ndio hapo tunasema tunashukuru Babu Cancer Foundation. Asante sana Babu, asante sana kwa kuja na hiki kitu kinasema kitaa ni muhimu kufahamu kuhusu mafanikio ya afya yaliyofanyika. Ukisikia mafanikio ya afya, maana yake basi wewe utanyanyuka na kusema na dalili kama hii ya Babu, nina dalili kama ya Stella Herman, mimi nakimbia hospitalini kuweza kufanya uchunguzi wa saratani. Mapambano ya saratani, ninaahidi mbele ya viongozi wa serikali, nina foundation inaitwa Nyota Colorectal Cancer Foundation. Tunapambana na saratani pia, na tunaamini hatutachoka mpaka pale saratani itakapochoka yenyewe.